Ni kweli kwamba elimu hii ya COVID-19 ambayo tumekuwa tukitoa kwa muda mrefu sasa, ni elimu ambayo imekuwa ni endelevu, lakini pia nitumie fursa hii niweze kukumbusha kwa wale wachache ambao pengine wanaweza kuwa wamesahau maana ya COVID-19, lakini pia na tunaposema corona tunamaanisha gani? Tunaposema COVID-19, huu ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha corona. Na neno hili corona limetokana na neno la Kigiriki likiwa na maana ya taswira ya muonekano wa yule kirusi unapomwangalia kwenye harubini, kwa maana kwamba anaonekana kama taji analovaa mfalme kichwani. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya neno corona. Kwa hiyo ugonjwa huu wa corona unaambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine kutokana na majimaji, ambapo mtu ambaye tayari ameambukizwa virusi vya corona anapokohoa, kupiga chafya ama kuongea, anakutoa chembechembe za mate ama mafua makamasi na yakamrukia mtu mwingine, basi hapo tayari jirani ambaye yumekaa sehemu ya karibu na mtu ambaye ameambukiza, na yeye anapata maambukizo hayo. Lakini pia tunapopiga chafya tunatoa chembechembe ndogo sana, pamoja na kirusi hiki ni kidogo sana, huwezi ukakiona kwa macho. Kwa hivi mtu anaweza kapiga chafya lakini mate hayo yakadondokea kwenye surface mbalimbali. Anaweza kadondokea kwenye simu, kwenye kitabu, kwenye meza, na akaja mtu mwingine naye akashika bila kuwa na uelewa wa kwamba pale anaposhika tayari kuna virusi vya corona ambavyo vimekuja dondokea pale. Kwa hiyo anaposhika kwa mikono yake, lakini bahati mbaya tena akajishika sehemu za uso, kwa kufanya hivyo anaweza kueneza virusi vya corona. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sasa, focus kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazingatia kabisa usafi wa mikono kwa maana ya kutumia maji tiririka na sabuni na vitakasa mikono. Lakini pia tunasisitiza swala la kukeep distance, yani umbali kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Hekima ni kwamba anapopiga chafya mwenzio, yale matemate yanadondoka chini kabla hayajakufikia. Lakini pia kuepukana na misongamano, na kikubwa ni matumizi ya barakoa. Lakini sasa hivi tuna fursa, uwepo wa chanjo ni fursa kubwa, kwa sababu uwepo wa chanjo, tafiti nyingi zimeonyesha faida nyingi za chanjo.
Tutafika huko.
Asante sana.
Tutafika huko. Na kabla tujahama moja kwa moja, kabla sijamkaribisha Irene Male, kwa nini kumekuwa na kitu mnaita mawimbi? Wimbi la kwanza, leo tuko kwenye wimbi la tatu. Na pengine hiki ndio kinawachanganya wananchi. Kwa nini tunaenda, tuna fade out, alafu tunakuja tunaanza upya tena?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaposema wimbi, maanake ni mlipuko wa awamu wa ugonjwa huu wa COVID-19. Tutakumbuka mara ya kwanza kabisa mlipuko huu ulianzia nchini China mwezi Disemba 2019. Kwa maana kwamba ukiangalia na kirusi ambaye alisababisha mlipuko huo wakati huo ilikuwa ni aina ya beta. Lakini sifa ya kirusi huwa ni kuandago mabadiliko, kwa maana kwamba kwa lugha ya Kiingereza tunasema mutation. Kirusi hiki huwa kinabadilika. Kwa hivi baada ya kubadilika, na kinapobadilika, kinapokuja kwa awamu nyingine, kinakuja kwa ukali zaidi. Kinakuwa ni kikali, lakini pia kinaenea kwa haraka zaidi. Na kinaenesha ugonjwa ambao sasa mtu akiupata unamletea matatizo makubwa zaidi. Kwa hivi wimbi la pili ni kirusi kile kile, lakini baada ya kubadilika kutoka katika beta, sasa tukawa tunazungumza kirusi aina ya gama. Lakini baada ya hapo kirusi hiki kilibadilika awamu ya tatu. Na hivi tunavyozungumza awamu ya tatu tunadili na kirusi ni kile kile cha corona, lakini kimemutate, kimebadilika, na sasa tunadili na aina ya delta. Naam.
Okay. Msikilizaji umemsikiliza, anaitwa Dr. Nasro Ismail Kaponta, ni mratibu elimu ya afya kwa umma mkoa wa Tabora. Ni kugeukie Bi Irene Male. Wewe unawakilisha kundi kubwa la wananchi. Kwa nini kumekuwa na mapokeo hasi huko mtaani kuhusiana na masuala ya COVID-19? Wengi mkiamini labda ili jambo halipo kabisa. Karibu.
Nashukuru sana Christian.
Yes.
Mapokeo yetu wananchi Yamekuwa ya tofauti kwa sababu moja, naweza nikasema ni elimu ama ni kutotaka kufuatilia vitu sahihi vinavyoelezewa na viongozi ama vile vinavyotokea katika hali ya usahihi. Wananchi wengi tumekuwa hatupendi kufuatilia habari sahihi zilizopo kwenye jamii na zinazokumba jamii yetu mpaka pale maafa yanapotufika. Kwa sababu unakuta mtu aamini kwamba kama korona inaua ama imetukuta jamii yetu, kwa sababu jamii iliyomzunguka hajapatikana mtu aliyefariki labda, ama ambaye ameugua, ama ambaye hajawahi kumuona, basi ile yatosha yeye kumwaminisha kwamba korona haipo. Lakini ukweli ni kwamba korona ipo na imeumiza watu wengi sana. Kikubwa ni kwamba jamii tuamke na tupende kusikiliza vyombo sahihi vya habari, kwa sababu tukidili sana na vitu ambavyo havitusaidii kwenye jamii, ndio tunakuwa hatupati mtiririko ulio sahihi. Kwa hivyo hasa tukiangalia sisi wakina mama, mambo mengi tunapenda kuangalia ni vichekesho na vitu vingine, lakini hasa tunayopelekea ujumbe jamii ni kwamba tutumie muda mfupi kwa siku kusikiliza taarifa zilizo za ukweli na ambazo zipo nchini, kwa sababu sisi ndio walezi na sisi ndio waangalizi wakuu wa familia. Kwa hivyo kuachia jamii, naenda sana kwa wanawake wenzangu na wamama na wafanyabiashara ambao sisi ndio wingi katika jamii. Naamini kwamba tukisimama pamoja tutaweza kumaliza ugonjwa huu.
Ndio. Sasa kwa nini wananchi wengi, unadhani upenyo uko wapi? Unadhani serikali ndo haijafanya vya kutosha kwenye kuziba magepu ya wananchi au taarifa haziwafikii sahihi? Kwa nini taarifa zisizo sahihi zinawafikia watu wengi sana kuliko hizi zilizo sahihi? Wewe unatoka huko mtaani na unaweza kuona jua.
Ya kidogo, kwa sababu kawaida habari mbaya ndio huwa inatoka zaidi kuliko ile nzuri. Kwa hivyo unakuta jamii inapata habari ile ambayo si sahihi sana. Kwa hiyo kama hivi mnachokifanya CG kutufikia wananchi kwa kina, inaweza ikasaidia zaidi.
Wewe ulipata wapi? Maana wewe pia ni mwananchi wa kawaida, una majirani kule ambao pia wana mitazamo migumu, lakini wewe umeweza.
Ndio hivyo tunasema kwamba kuna mwamko, kuna kushikwa mkono kama hivi, rafiki ama ndugu kama nyinyi hivi, na taarifa tunasikiliza, ndio mwanzo wa kuweza kusonga mbele, kwa sababu hata mimi nilishikwa mkono kwenda kuchoma chanjo. Sio kwamba ni kitu tu mtu umeamka na ukasema mimi leo naenda kufanya kitu hiki.
Kwa hiyo umechoma chanjo.
Mimi nimepata chanjo.
Tarejea kwako kupata story nzuri kuhusu chanjo na namna ambavyo ulishikwa mkono, maana inaonekana kulikuwa kuna ugumu hapo. Sasa kabla sijajua kuhusiana na hatma ya ile kitu kwa Adam Hando, mwalimu Umu Kulthum, nitakuja kwako, lakini kwanza nimgeukie mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahya Nawanda kwa nafasi ya serikali. Mwananchi tumemsikia hapa na ukweli ni huo, mtaani maneno ni mengi. Unadhani mapokeo haya wananchi yanasababishwa na nini? Idara za afya hazijafanya vya kutosha ama serikali haijagusa maeneo yanayohitajika? Karibu.
Asante Christian, ni kweli na serikali imejitahidi sana, kwa sababu unaposema hatujafanya elimu au hatujatoa elimu, hata Nasoro hapo ameendelea kutoa elimu pia, na hao ni watu wa afya. Lakini pia Mheshimiwa Rais alichanja na alichanja hadharani kabisa. Kwa hiyo na vyombo vya habari vyote viliona, kila mmoja wetu aliona. Hakuna Mtanzania ambaye hajui kama Mheshimiwa Rais alichanja hadharani. Lakini pia Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango naye alichanja hadharani. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alichanja hadharani pia. Na hapa kwa Tabora Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alichanja hadharani na tuliitisha presi, tukaenda na we Christian ulikuwepo na wananchi wengi pia waliona. Lakini mimi pia nilichanja hadharani maili 5 pia. Na nilichanja hadharani nikawa online, kila mwananchi anaona. Kwa hiyo na tumeendelea sana kutoa hamasa kwa wananchi wetu kutoka serikali kuu, lakini pia katika local government, serikali za mitaa, halmashauri. Hata leo Ukipita katika mikutano yetu mingi tumejitahidi sana. Mimi nimefanya mikutano zaidi ya 29 katika manispaa yangu ya Tabora, kwenye kata zangu zote 29. Sasa ukiniambia hatujatoa hamasa, na kila mkutano watu wanajaa na wanajua, lakini kuambia tu kitu kingine kizuri, katika mikutano yetu pia tulikuwa tuna wahudumu wa afya ambao na wao pia walikuwa na nafasi yao, tunawapa katika ajenda zetu ikiwemo corona pia. Lakini tuliwafikishia wananchi pia chanjo ya corona kule ambako mikutano inafanyika, na sasa hivi tumeongeza wigo mkubwa sana wananchi kupata hii chanjo karibu na mazingira yao wanayoishi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie tu taarifa tunazo na wananchi wana taarifa sahihi. Kikubwa tu tuendelee kutoa hamasa. Unajua kila kitu hakiwezi kuanza mara moja na kikapata mwitikio mkubwa sana. Mimi naamini kwa hizi chanjo tulizonazo, kwa trend tunayoendelea nayo, tutafanikisha.
Kwa namna ambavyo tunaendelea, naamini tutafanikisha. Anasema hivyo mkuu wa wilaya ya Tabora. Mwanzo, kabla sijarejea tena kwa dada yetu, mbali na yale ambayo tunaelekezwa na wataalamu kwenye kuchanja, tunasisitizwa pia kwenye kunawa mikono, kuzingatia zile precautions zote. Kwa nini bado kumekuwa na zamani mwanzo, Dr. Kaponta anakumbuka kwenye maeneo ya mikusanyiko kulikuwa kuna zile ndoo na madumu ya halmashauri ambayo yanawekwa watu wanawe na kadhalika. Inaonekana kama mkazo wa hilo jambo umepungua kidogo maeneo ya stendi na nini. Na wewe ni mkuu wa wilaya ya Tabora hapa mjini, tunafanya nini?
Yeah, unaweza kuona kweli imepungua sasa zile sehemu za mkusanyiko, lakini katika ofisi zote za serikali, lakini pia katika taasisi zetu ikiwemo shule za msingi, sekondari, hospitali, bado tunaendelea kuweka ndoo na maji tiririka, lakini pia tunaweka na sabuni. Lakini unaweza kwenda katika maeneo mengine, watu wengi sasa wamejua umuhimu wa kutembea na sanitizer pia. Kwa hiyo wengi wana sanitizer hii ndogo, hizi zingine kubwa. Kwa hiyo hata utumiaji wa kunawa maji wengi wamehamishia sasa katika kuamini sanitizer ambayo inaweza kufanya kila kitu, ambayo ina kazi moja na kunawa maji tutiririka. Nafikiri Dr. Nasoro ataeleza vizuri, yeye ni mtaalamu huko. Lakini katika mtazamo mwingine wa kijamii, watu wengi sasa wanatembea na sanitizer, na sio jambo gumu sana kwa wao kutembea na sanitizer. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hata katika sehemu zile za mikusanyiko mikubwa, basi sio aghalabu kumuona mtu ambaye anachukua kwenye begi anapaka sanitizer yake anaendelea. Lakini tutaendelea sasa kuwaelimisha pia wananchi, na zile sehemu ambazo tunatakiwa tuweke ndoo tutaendelea kuwekeza msisitizo pia, kwa sababu tutaamini tu hawa wanatembea na sanitizer, lakini pia basi na sisi kama ukiingia stendi pale tutaendelea kuwaambia ukishachukua tiketi yako hujaingia kwenye basi, nawa maji pale. Na hii itatusaidia sana. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, na elimu ni kitu endelevu. Elimu haishii leo. Ndio maana hata nyie leo mmekuja, mlifanya programu hii mwaka jana na mnaendelea, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu basi tutafika salama.
Na sasa kuna ni kugeukie wewe Bwana Kaponta, tueleze nini ambacho wananchi wanasema hasa ambacho kinawafanya wasuesue kwenye kuitikia hili la chanjo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nadhani kwamba kwa upande wa wananchi kinachotakiwa kufanyika ni assurance kuhusiana na hili zoezi la chanjo, kwa maana ya kwamba hata sisi ambao tuna jukumu la kutoa elimu katika jamii tumeona kwamba pengine mikakati ya kufikisha elimu katika jamii kuna haja sasa ya kuiongeza, ili sasa kila mmoja katika maeneo ambayo yapo aweze kupata fursa ya kupata elimu sahihi. Kwa maana kwamba ndo tunatumia kama hivi, tunatumia vyombo vya habari, lakini tunagawa vipeperushi, tunaweka mabango. Haya yote yanajumlisha ili kuhakikisha kwamba kila mmoja katika eneo lake apate elimu sahihi, na tuna imani kwamba wakishapata elimu sahihi basi tutaweza kuondoa zile sintofahamu ambazo pengine zimeenea. Naam.
Sawa, ni sasa Mwalimu Umu Kulthum Masana, tuambie kwa nafasi yako, nadhani swali lile nilomuuliza mwanzo mkuu wa wilaya hapa, unaamini Wananchi wana taarifa za kutosha kuhusiana na COVID-19?
Katika hilo naamini wananchi wana taarifa, lakini hawajapata elimu zaidi kuhusiana na ugonjwa wenyewe wa COVID. Kwa mfano tukiangalia hasa katika mazingira ya vijijini, tunaweza pia kuona, mfano mimi naweza nikazungumzia kwa upande wangu kama mwalimu. Kuna kaklipu fulani kalikuwa kanatamba kwamba watoto walikuwa wanakimbia mashuleni wakiamini kwamba wanapatiwa chanjo vile. Kwa hiyo wakawa wanakimbia. Kwa hiyo ile ni kutokana na nini? Pia unakuta wazazi wanaenda shuleni kwa ajili ya kuwatoa watoto wao kwamba wakiamini wale walimu watawapatia watoto chanjo.
Chanjo.
Kwa hiyo hii hapo inahitajika kwamba pia watumishi na pia walimu kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi na pia kuita mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuelimisha wazazi. Na pia wazazi nadhani wakipata elimu, wakikata kule katika mtaani, wataweza kuelimishana ili kuweza kupata elimu kuhusiana na COVID.
Mliona ile clip kama shule, mlipata hofu pia kwamba huenda hata kwenu pia mahudhurio yalipungua?
Ndio.
Kuna juhudi zozote mlifanya labda kuita kikao na kina wazazi na mkazungumza nao?
Nadhani hapo ilitendeka, na pia kwamba kuweza kwa cha kwanza lazima tuanze na wanafunzi wenyewe kuweza kuelekeza kwamba huu ugonjwa haupo kama hivyo mnavyodhania, na pia kuweza kuwapa elimu kuhusiana na ugonjwa, na pia kuweza kuweka vifaa kama vile vitakasa mikono, kuwahimiza watoto wavae barakoa ili pia waweze kupata elimu.
Wewe binafsi umechanja?
Mimi binafsi sema kweli bado sijachanja, lakini nitachanja, hamna shida.
Kwa nini? Yaani unasubiri nini?
Nitachanja, hakuna shida.
Kuna kitu lazima kinakuvuta na mimi natamani kujua hicho.
Samahani Christian, mimi kwa heshima na taadhima dadangu akiridhia basi nitamchukua kwenye gari ya serikali.
Ndio.
Basi kama kwa sababu chanjo ni hiari na kuchanja ni muhimu, basi Umm Kulthum, basi kikupendeza basi twende tukachanje leo pale katika vituo vyetu.
Basi hakuna shida, tutaenda kuchanja.
Aya, sawa.
Tunatoka hapa tunaelekea kwenye kuchanja. Hongera sana.
Ndio.
Yeah. Nirejee kwako Irene Male, unasema ulishikwa mkono kwenda kuchanja. Ilikuwaje? Wewe ulikuwa na hofu yoyote kabla ya kwenda kuchanja?
Hofu ilikuwepo kubwa kwa kweli. Hofu ilikuwepo kubwa tu. Na kitu ambacho kilikuwa kinanihofisha ni kimoja, kwamba unatakiwa uwe na afya kamili. Sasa hapo kidogo na yenyewe ilitupa utata. Ukiwa na homa, una allergy, una nini, basi ukipigwa ile chanjo wewe ndio kwa heri. Na kingine, ile hofu ya kusema kwamba baada ya miaka miwili tunakufa, hiyo sikuhofia kwa sababu moja. Haiwezekani mama yetu rais achanje, majeshi achanje, alafu wafe wote baada ya miaka miwili. Niliona hilo si sahihi. Kilichonitisha ni kwamba tunaambiwa wenye ugonjwa wa asthma labda, dokta pia atatusaidia yuko hapa. Unaambiwa mwenye magonjwa kama hayo, unaambiwa kisukari labda nini, mtu ukipata chanjo unaweza ikakuzuru. Na nikaamini kwamba kwa sababu kuna mwingine hata akinywa mseto anaweza asiamke kabisa, yani yuko hoi sana, lakini mwingine akaenda na kulima pia. Kwa hivyo nikahofia afya mwenyewe kwamba je, damu yangu itakubali ama afya yangu, mwili wangu utahimili. Kwa hivyo nilipata hamasa kubwa, nikahamasishwa zaidi kwamba bwana twende tukachanje. Ni mdogo wangu alinihamasisha sana, twende tukachanje. Pia sikuwa na hofu sana kwa sababu siku mbili nyuma mume wangu alitoka kuchanja. Kwa hiyo nikamwona afya yake iko nzuri, kwa hiyo sikuwa na hofu tena. Nikasema basi hapa nakwenda kuchanja. Na mzee ndio alitangulia siku ya kwanza tu.
Ukamtanguliza mzee kwanza.
Nadhani walikuwa kundi moja na mkuu wa wilaya.
Ukasema liwalo na liwe.
Samahani, naweza kumuuliza swali dada Irene?
Ndio, ruksa kabisa.
Na shemeji yetu alichanja, na baada ya kuchanja
Naam. Alikuwa fiti tu.
na mpaka leo anaendelea vizuri sana kabisa.
Yuko vizuri kabisa. Kabisa, kupata shida yoyote ile.
Aha.
Na unasema alichanja siku moja na mkuu wa wilaya.
Mpaka leo
Yaani hiyo siku ya ufunguzi tu pale maili tano,
Ndio. Maili 5.
maili 5 ndio.
maili 5 alichanjia hapo.
Aha.
Wow.
Aha.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviangalia kwa umakini ndio unaweza kusema kwamba hofu yangu ilikuwa kitu fulani.
Wewe ulitumia siku ngapi kabla ya kwenda kuchanja?
Mimi nilikaa wiki moja tu.
Wiki moja.
Baada ya kuona mambo shwari, mzee hajakurupuka.
Ndio.
Hajapata shida yoyote basi. Na tukasema tukaenda kuchanja, lakini tukawa tuko fiti tu.
Ukasema na mimi. Na mpaka sasa hivi unaje afya yako? Kuna chochote kimetokea afu labda ukahisi hii labda ni chanjo?
Hakuna kwa kweli.
Uko salama vizuri.
Hakuna. Niko salama alhamdulillah.
Aha, samani kakangu Christian.
Ndio.
Nataka tu tusaidie pia kuelimisha kwa unawashauri nini sasa kina mama wengine ambao waume zao pia hawajachanja? Kwa sababu kuna story nyingine ambazo zimejificha. Kuna tofauti yoyote dada? Hizi kwa sababu tunaongea kiutu uzima sasa. Unaona mambo yanaendelea kwa mazuri tu.
Mashallah.
Mashallah, mambo mazuri sana.
Mashallah.
Haya, asante.
Haya, bado tuko msikilizaji, tunaendelea kuzungumza hapa mapokeo ya ugonjwa wa COVID-19 na chanjo ya corona, na leo tunazindua kampeni yetu ya UjanjaNiKuchanja. Tunazungumza hapa na wageni Dr. Nasoro Ismail Kaponta, yeye ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoa wa Tabora kutoka hospitali ya Kitete. Tunaye pia dada yetu Irene Male, dada mpishi, ametoka kuzungumza sasa. Yeye ni miongoni mwa watu waliochanja mapema sana, wiki moja tu mara baada ya shughuli nzima ya uchanjaji kuzinduliwa hapa Tabora. Lakini tunaye mwalimu Umu Kulthum Masana ambaye yeye ni mwalimu wa cheo sekondari, na leo tukitoka hapa muda mchache anapata lifti kwenye gari ya mkuu wa wilaya, tunaelekea maili 5 anachanja. Na wewe pia kama uko nyumbani, muda utakao tunatoka hapa tunakushauri ufanye hivyo. Ujumbe wako tutausoma. Tunaye pia mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahya Nawanda. Sasa turejee kwako Dr. Nasoro Kaponta, tueleze, umesikia hapa zimeibuliwa hoja chache chache hapa vile vile kutoka kwa mzungumzaji Irene Male kuhusiana na usalama wa chanjo, na wengi wamekuwa wakipotoshana hivyo kwamba nyumbani huenda mambo yakaharibika, au kichanjo ukiwa na magonjwa fulani mambo yanaharibika. Inakuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niseme tu kwamba chanjo hizi za uviko 19 mwanzoni tu ilipotokea wimbi la kwanza, ni makampuni mengi sana ambayo sasa yalianza mchakato wa kutengeneza hii chanjo ya uviko 19, na zaidi ya chanjo 180 zilianza kutengenezwa kipindi hicho. Na chanjo hii, mchakato huu umeanza tangu mwaka 2003. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana, unaweza kuangalia 2003 na sasa hivi matumizi yamekuja kufanyika mwaka 2021. Lakini baada ya mchakato wote ule, mwisho wa siku ni kwamba ni chanjo 8 tu ndio zilithibitishwa na mamlaka kwa ajili ya kutumia. Lakini hivi tunavyozungumza kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Tabora, ina maana kwamba tuna chanjo 5 ambazo zimekwisha idhinishwa na mamlaka ya dawa na chakula kwamba ni salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hivi chanjo hizi ambazo tunazitumia sisi ni salama kwa matumizi ya binadamu kwa sababu zimepitia hatua zote za msingi za utafiti mpaka kuja kwa sisi watumiaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba chanjo ambazo ziko approved kwa maana ya Tanzania tuna chanjo kama 5 hivi kama nilivyosema mwanzoni. Chanjo aina ya kwanza ni chanjo ya Pfizer, lakini chanjo ya pili ni aina ya Moderna, chanjo ya tatu ni AstraZeneca na chanjo ya nne Novax na Sinovac. Hizi ni chanjo ambazo tayari zimekwisha pewa kibali kutumika katika kwa kupitia mamlaka ya chakula na dawa Tanzania kwamba ni salama, hazina madhara yoyote. Sasa nirudi kwenye swala la hofu, ilikuwa nazungumziwa kwamba inawezekana kwamba ukiwa na ugonjwa sugu unaweza usichome chanjo. La hasha. Watu wenye magonjwa sugu wao sasa hawa ndio hasa tunawashauri, tunawahamasisha waweze kupata chanjo, kwa sababu unapokuwa na ugonjwa sugu maanake ni kwamba kinga ya mwili inakuwa imeshuka. Sasa unapochoma chanjo maanake unaupa mwili wako kinga madhubuti dhidi ya magonjwa ikiwepo uviko 19. Kwa hivi hawa wagonjwa watu wenye magonjwa sugu wao ndio tunawapa kipaumbele hasa waweze kuchanja. Lakini niseme tu kidogo kwamba mwanzoni tulisema kwamba chanjo hizi zitalenga makundi fulani fulani. Kwamba tulisema watu wa huduma za afya, lakini watu wenye magonjwa sugu hao wao ndio watachanjwa. Ni kutokana tu na uchache wa chanjo zilizokuja kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi serikali imeongeza wigo, na mwisho wa siku sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kila Mtanzania Mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea ana sifa ya kupata chanjo bila kujalisha kwamba ana matatizo gani. Labda kwa wale tu ambao pengine wana historia ya allergy ya chanjo, wao hao hatushauri kupata chanjo kutokana na ukweli kwamba akinapopata chanjo anaweza kupata allergy reaction na mwisho wa siku ikamsumbua. Lakini kwa matumizi ya binadamu chanjo hii iko salama, hata kwa kina mama wajawazito chanjo hizi ni salama.
Iko salama.
Naam.
Anaitwa Vero kutoka Ipuli, anasema umetaja kubadilika kwa virusi. Anauliza hichi kirusi gama, beta na hichi kingine ulichokitaja sasa cha delta, je, bado vipo vyote kwa pamoja ama hivi vikisha badilika ndio vinafutika na kuondoka? Na je, chanjo sasa, leo nimechanja wakati yuko delta, kesho anakuja gama, chanjo yangu inaendelea kufanya kazi ile ile?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Labda niseme tu kwamba kirusi hawa wa corona ni jamii kubwa ya hawa virusi, lakini kirusi yoyote ana tabia ya kubadilika badilika kutokana na mazingira. Sasa niseme tu kwa uchache kwamba moja ya faida kubwa ya chanjo ni kudhibiti mabadiliko ya virus ili asiweze kufanya mutation. Yaani unapochoma chanjo, tunapochoma chanjo ni kwamba virusi waliopo wasiendelee kumutate, kubadilika wakaja kutengeneza variant nyingine. Na ndio maana hapa imekuwa wengine wanasema kwa nini sasa mbona uhamasishaji unakuwa mkubwa sana na nini, kwa nini kwenye corona tu? Ni sawa, ni sahihi, kwa sababu tunapokuwa hatuchomi chanjo tunatoa fursa ya virus kumutate. Anapomutate anakuja kivingine na anasababisha madhara zaidi. Lakini unapochoma chanjo, ile chanjo inazuia kirusi kuweza kumutate. Kwa hiyo ina maana kwamba tuna uwezo wa kucontrol kusambaa kwa kirusi kupitia chanjo. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kwamba wewe unayechanja, maana yake ni kwamba unauandaa mwili wako kwa kutengenezea kinga dhidi ya uviko 19, ili utapokuja kupata ugonjwa huu, maambukizi ya virusi vya corona, ina maana kwamba usiweze kupata tuseme usije kuwa serious ikapelekea kulazwa ICU na hatimaye kupewa oxygen ya nani, hewa ya oxygen.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapata maambukizi ndio, lakini utaendelea kufanya shughuli zako bila kuteteleka, tofauti na yule ambaye hajachanja.
Hajachanja.
Naam.
Kuna mtu mmoja anauliza hapa, japo nitarejea kwako wakati DC akijibu kingine hapa. Anasema mtu atajuaje kama ana allergy ya chanjo? Mheshimiwa DC, kwenye mikutano zaidi ya 29 uliofanya, tumeona maeneo mengine wameanza ubunifu wa kutembeza chanjo kwenye maeneo husika. Mtu mmoja hapa anasema, Mheshimiwa DC kama angeamua kutembea na chanjo kwenye kila mkutano, sasa hivi tusingekuwa tunazungumzia chanjo iliyobaki Tabora Manispaa. Unafikiri nini kuhusiana na hili?
Sawa, ni kweli. Na mwanzoni tulikuwa tunahamasisha wananchi waje wachanje katika vituo vyetu vitatu kwa hapa manispaa. Ilikuwa ni Kitete hospitali, lakini Maili Tano pamoja na kituo chetu cha Town Clinic. Lakini baadaye sasa, na wakati huo tunavyohamasisha, nilikuwa pia katika mikutano yangu nahamasisha wananchi waje katika hivyo vituo vitatu, kwa sababu serikali iliweka vituo madhubuti kabisa ili kuweza kudhibiti hizo chanjo. Lakini baadaye sasa serikali ikatoa mwongozo mwingine kusema tunaweza kuzisambaza hizo chanjo katika zahanati zetu sasa. Ndio maana unaweza kuona karibia zahanati zetu nyingi sasa hivi zina chanja. Lakini katika mikutano yangu hii niliyoifanya wiki moja na nusu baadaye, Itetemia, Ntalika, huko kote nilikuwa natembea na afisa chanjo wa manispaa na watu walikuwa na chanja. Nakumbuka Itetemia tulichanja watu takriban 25 katika mkutano wangu. Kwa hiyo response ilikuwa nzuri sana. Lakini tulikubaliana pia katika kamati yetu ya ulinzi na usalama, lakini pia kamati ya afya na DMO, sasa tupite tunahamasisha katika makundi yote. Ndio maana hata jana, mnada ni lini?
Ni Jumamosi.
Jumamosi? Yes, jana tulipeleka mnadani pale chanjo na ilikuwa tunaitangaza vizuri sana.
Ndio.
Lakini hata makanisani, kwa wewe Kristiani kama ulienda kanisani
Ndio. Ndio.
utakuta basi na tuliwapelekea pia, na hata Ijumaa pia tutapeleka chanjo, na imetusaidia sana. Lengo letu mimi naamini mpaka wiki ijayo kwa trend tunayoenda nayo manispaa tutamaliza hii dozi ya kwanza ambayo tumepewa na serikali.
Dozi.
Na nichukua nafasi kuomba wananchi waendelee kuchanja, na sasa hivi tutapeleka pia sokoni, katika maeneo yote yenye kujaa mkusanyiko, mashuleni pia tutapeleka hizi chanjo.
Mkusanyiko.
Nafikiri wiki ijayo tumejipanga kupeleka katika sehemu nyingi pia na mbalimbali. Lengo letu tu nataka tumalize hizi chanjo kwa awamu ya kwanza, alafu baadaye tukipata chanjo awamu ya pili itakuwa vizuri. Mimi naamini inshallah tutafanikisha kwenye hili.
Inshallah. Dr. Kaponta, kabla sijarudi kwa mwalimu Umu Kulthum, hii la mtu anajuaje kama ana allergy na chanjo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna namna mbili ya kuweza kutambua kwamba mtu una allergy ya kitu fulani. Njia ya kwanza ni kwamba mtu anapofika kupata chanjo ya uviko 19 ama chanjo yoyote ama dawa ya aina yoyote, kwanza huwa tunachukua historia ya mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo kupitia historia na maelezo ya mgonjwa, sisi kama watu wa huduma tunaweza tukajua moja kwa moja kwamba mgonjwa huyu dawa fulani si salama kwake kuweza kuitumia. Lakini pia kuna kipimo ambacho huwa kinaweza kikatumika, inaitwa allergic test. Mtu anaweza akapima na mwisho wa siku akajua okay, mimi nikitumia kitu fulani, kitu fulani kinaweza kuniletea allergy. Vipo vingine hata aina ya vyakula, mtu mwingine akitumia aina fulani ya nafaka inamletea allergy. Lakini sisi kama watu wa huduma za afya awali kabisa huwa tunachukua historia, na hii inatusaidia kwa kiasi kikubwa kabisa kuweza kujua kwamba huyu mtu atakuwa na allergy au la. Asante.
Asante sana, ni kugeukie mwalimu Umu Kulthum Masana, wakati mambo yanawekwa sawa. Nisome ujumbe wako hapa, unasema maswali ni mengi dokta, inabidi tu tuna mfululizo wa hivi vipindi kwa kweli. Dokta, virusi vya korona ni ugonjwa kwa kweli, inabidi tupambane. Anasema mimi tayari nimeshachanja na waomba Watanzania wenzangu wajitokeze kuchanja kwa sababu chanjo hii ni muhimu mno, tuchanje wote. Anaitwa Hussein Rajabu, yuko Mayombo Nzega. Katika ujumbe mwingine anaitwa Hassan Musa kutoka Kagoma, nipo Kaliua Kasungu, elimu iendelee kutolewa hasa huko vijijini, hali hatufikiwi sana na elimu ya ugonjwa wa COVID-19. Mwalimu Umu Kulthum Masana, unadhani kwa hiki ambacho mkuu wa wilaya anaeleza sasa, kuanza kuwafikia watu kwenye makundi na mikusanyiko inaweza kikawa jibu sahihi na zuri la kuwafanya watu wengi zaidi kupata chanjo?
Kwa kutokana na hivyo alivyosema mkuu wa wilaya, nadhani itapendeza zaidi. Lakini pia inachohitajika kwanza ni elimu kwanza. Kwa mfano kama hapo nimemsikia mkuu wa wilaya amesema pia mashuleni. Kwa hiyo ina maana kabla ya kufikisha ile chanjo mashuleni, kinachohitajika kwamba walimu wapewe kwanza elimu kuhusiana na hiyo chanjo. Baada ya sasa walimu kupewa elimu, walimu sasa wataweza kuwashawishi wanafunzi kwamba waweze kukubali hiyo chanjo, kwa sababu kwa jinsi wao wenyewe wanavyoona kwamba wanajua ni wazee tu ndo wanaotakiwa kupata, na vile kwa sababu wao ni vijana hawawezi kudhurika. Kwa hiyo hapo inahitajika elimu ya kutosha.
Na hapa ieleweke, mkuu anazungumzia wale wakubwa wenye miaka 18 na kuendelea huko vyuo na kadhalika. Huko wanafunzi wa shule ya msingi wasije wakakimbia kama walivyofanya wakati ule.
Ni kweli kweli.
Maana chanjo inatolewa kuanzia umri wa miaka 18 kuendelea.
18 na kuendelea.
Na hata ikifika shuleni basi ni kwa ajili ya watumishi, walimu. Lakini unadhani huku unachosema Mkwela akiwa anatembea na lile jopo lake, atembee pia na mtu ambaye atatoa elimu kwanza kabla ya kuchanja, sio?
Ndio, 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 ndio ninavyomaanisha, ndio.
Sawa.
Na Christian, nataka kuongezea tu samani, hata Umu Kulthum kama alikuwepo wiki moja tulifanya mkutano pale Cheo.
Mm.
Sijui ulikuwepo?
Hapo nilikuwa nimetoka kidogo.
Ulikuwa likizo eh?
Yeah.
Tufanya mkutano mkubwa sana, lakini Cheo pia na wananchi wa Cheo wapo wanatusikiliza pia. Kwa hiyo tulimpa mtaalamu wa afya kama alivyo Dr. Nasro hapo, mtaalamu wangu wa afya.
Ndio.
Nimemsahau tu jina wa manispaa hapa.
Ndio.
Yeah, Dr. Nasro nafikiri anaweza kumfahamu jina. Wawa.
Wawa.
Ndio, na alipata dakika 5 hadi 10 kuelezea umuhimu na faida za chanjo na kupata maswali, na aliweza kuyajibu yale maswali. Kwa wale walioridhia ndio tukaenda tukapata hao watu 25. Na mimi naamini tukiendelea kila siku tukipata watu 25, siku 10 tukiongeza siku 20, hizi chanjo sasa hivi tumebakiwa na chini ya dozi 1000. Naamini tutakuwa tumefanikiwa na tutamaliza hizi chanjo kwetu. Lakini kabla tuja kuchanja tunatoa elimu na tunachukua hii wazo au ushauri wa mwalimu hapa, basi sisi tutaendelea kuwahamasisha na kuwaelimisha walimu ili pia na wao basi waende Waelimishe wanafunzi wao, na kama ulivyosema, target yetu ni vyuo. Hapa Tabora kuna vyuo, kwa mfano kuna chuo cha utumishi, kuna chuo cha Tabora Polytechnic College.
Ndio.
Unaona hivyo vyuo ambavyo watu wengi ni adult, ambao ni watu wazima, lakini hatuwezi kwenda shule za msingi. Shule za msingi tukienda basi tutakuwa tuna target walimu pia. Ndio, shule za sekondari tutakuwa tuna target walimu pia, lakini kwenye vyuo vyetu, vyuo vya afya, hapa tuna chuo cha afya pia ambao watu wengi ni adult zaidi ya miaka 18. Hao ndio tunaenda kuwapa elimu, basi ikiwapendeza watachanja.
Asante Irene Male, kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa wakina mama wakazi wa Tabora, wa Tanzania ambao wanakusikiliza sasa kuhusiana na chanjo ya COVID-19?
UjanjaNiKuchanja.
UjanjaNiKuchanja.
Hilo ndio kubwa zaidi naweza tukawaambia wenzangu, UjanjaNiKuchanja. Afya ndio kitu muhimu tuweze kuzingatia. Hilo ndio kubwa naweza nikawaambia wenzangu.
Asante sana Dr. Kaponta, nawe pia neno.
Asante sana ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba chanjo zipo. Chanjo hizi ni salama kabisa kwa matumizi ya sisi binadamu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa sisi wakazi wa Tabora, kwa yoyote yule ambaye anapata fursa ya kuchanja, basi tujitokeze kwa wingi tupate chanjo, lengo ikiwa ni kudhibiti ugonjwa huu wa uviko 19.
Asante sana mheshimiwa.
Chanjo ni hiari, lakini kuchanja ni muhimu.